Kenya kupitia viwanda vyake vya kutengeneza sukari ina uwezo wa kuzalisha hadi tani 700,000 za sukari kwa mwaka. Aidha, Wakenya hutumia hadi tani 900,000 za bidhaa hiyo kila mwaka, kumaanisha huwa kuna uhaba wa sukari tani 200,000 kila mwaka. Ni kiwango hiki cha uhaba ambacho Kenya hulazimika kuagiza sukari mataifa ya nje, haswa kutoka mataifa wanachama wa COMESA. Ziara ya kati ya tarehe 8 na tarehe 10 mwezi huu ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Uganda ndilo lilikuwa chimbuko la mtafaruku uliopo kuhusu iwapo Rais Kenyatta na mwenyeji wake Yoweri Museveni walifanya mkataba wa makubaliano ya ununuzi wa sukari kutoka nchini humo. Taarifa ya pamoja iliyotumwa kutoka wizara za mambo ya kigeni ya nchi zote mbili haiweki wazi iwapo makubaliano ya aina hiyo yaliafikiwa. Waziri wa mambo ya kigeni humu nchini Amina Mohamed amenukuliwa akisema hakuna mkataba wowote uliotiwa sahini.
There was no agreement signed in Uganda during President Uhuru Kenyatta's state visit.
Isitoshe, serikali imekuwa ikisisitiza kuwa ili kuondoa uhaba wa sukari uliopo, ilikuwa ni bora kuagiza sukari kutoka nchi jirani ya Uganda ambayo ina wingi wa bidhaa hiyo badala ya kuagiza kutoka mataifa ya mbali.
And it was signed between the chairman of our Chamber of Commerce and the chairman of the chamber, or chairperson actually, because it's a lady, of the Chamber of Commerce of Uganda.
Ni mjadala ambao wakulima wa miwa na wanaosimamia viwanda vya kutengeneza sukari nchini wamekuwa wakifuatilia kwa karibu, kwani inawaathiri moja kwa moja.
We need then, if we were to make these agreements as a government, we need also to be alive to the fact that our sugar must first of all get its consumers within Kenya.
Kwa sasa yaonekana mjadala huu wa sukari utaendelea. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.